Haji Manara na mbwembwe zake. Tayari tuko katika eneo hili, naona muasisi wa uwanja huu Mzee Dalali ambaye amevaa koti jeusi anaonekana hapo pamoja na kaimu
Sogeni basi kidogo sasa. Wachezaji.
Haji Manara kama kawaida zake, lakini pia tunamuona Said Mzunguka.
Kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club Company Limited na kwa niaba ya mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club Company Limited Mohamed Gulam Abbas Dewji, mwekezaji wetu ambaye yote haya mnayaona ameyafanya kwa mapenzi yake ya dhati kutoka moyoni mwake, tunawakabidhi wadau wakubwa wa Simba Sports Club. Hapa kuna mwenyekiti wa zamani Hassan Mohamed Dalali Fidimasho, King Kibadeni, Captain John Bocco, CEO wetu Sheikh Mgaza, Malota Soma yuko hapa, wachezaji wote wa zamani, Shabalala Kiondo, wachezaji wa sasa, Zulu, mjumbe wa kamati ya utendaji na wajumbe wote na wazee wetu wote, tunawakabidhi uwanja huu, pamoja na kwamba Mohamed ameujenga kwa mapenzi yake, lakini ni wa wana Simba wote katika nchi hii, na wote wana hisa zao kwa wale wanachama ambao watapita kwenye uhakiki halali kabisa wa bila maonevu wa kuwahakiki wanachama wa Simba Sports Club ambao wataingia katika mchakato wa kuanza hisa. Na washukuruni sana waandishi wa habari kwa kuja kwenu kwa wingi, na naomba jambo hili mkalitangaze ili liwe mfano kwa vilabu vingine, si hapa Tanzania peke yake, katika Afrika Mashariki na Kati. Sisi ndio wa kwanza kufanya mabadiliko, na tunawaahidi, nitamshauri vizuri Mohamed Dewji na nitaishauri vizuri bodi kwa nafasi yangu na wanasimba wote, Simba tufike kuwa majogoo. Unapoitaja Mazembe kama nilivyosema, unataja Mamelodi, unataja na Simba Sports Club. Simba oye! Simba oye! Tunawashukuru. Basi watu wanaweza wakatawanyika. Kesho kwenye mkutano mkuu mje kwa wingi wanachama.
Naam, hayo ni mawazo mazuri kabisa na maneno mazuri kutoka kwa kaimu mwenyekiti Simba wa Yuda, mzee wetu Kanumbuda kuzungumza. Na mara hii sasa watu wameshaingia kwenye uwanja huu